Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kifunguo cha MCG 66 Rider, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Hii itakusaidia kubaini ikiwa kifunguo chako kimeharibika au kuna tatizo lingine lililosababisha kifunguo kisifanye kazi. Unaweza kutumia programu za uchunguzi kama Winfo au MC Center ambayo inaweza kusaidia kubaini matatizo ya vifaa. Baada ya kuthibitisha tatizo, hatua inayofuata ni kupata zana zinazohitajika. Kwa kubadilisha kifunguo, utahitaji screwdriver ndogo ya Phillips, tweezers na kifunguo kipya cha MCG 66 Rider. Hakikisha unapata kifunguo sahihi ili kuendana na muundo wa kompyuta yako. Unaweza kununua kifunguo kutoka kwa duka la vifaa vya kompyuta au mtandaoni. Bei zinaweza kutofautiana kati ya $10 hadi $30 kulingana na duka na aina ya kifunguo. Sasa, twende kwenye hatua za kubadilisha kifunguo. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa ina uwezo wa kuondolewa. Hii ni hatua muhimu ili kuepusha matatizo yoyote wakati wa mchakato wa kubadilisha kifunguo. Baada ya kuondoa betri, tumia screwdriver yako kufungua kifuniko cha chini cha kompyuta. Kumbuka kuhifadhi screws zote mahali salama ili usizipoteze. Wakati wa kufungua kifuniko, hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka uharibifu. Baada ya kufungua kifuniko, utaweza kuona bodi ya mama na sehemu mbalimbali za ndani. Tafuta sehemu ambapo kifunguo kimeunganishwa. Mara nyingi, hii itakuwa karibu na eneo la kibodi. Kwa kutumia tweezers, kwa makini ondoa kifunguo kilichoharibika na uweke kando. Sasa, chukua kifunguo kipya na uangalie kwa makini jinsi kinavyopaswa kuunganishwa. Kifunguo kinaweza kuwa na vidokezo maalum ambavyo vinahitaji kulingana na jinsi unavyovihifadhi. Hakikisha unakifunga vizuri ili kiwe na uhakika na kisichotetereka. Baada ya kufunga kifunguo kipya, weka kifuniko cha chini kurudi mahali pake na uunganishe screws ulizozitoa awali. Kabla ya kuunganisha betri, ni vyema kujaribu kifunguo chako kipya ili kuhakikisha kinafanya kazi ipasavyo. Zima kompyuta na uunganisheshe betri yako. Kisha zima kompyuta na uanzishe tena. Hakikisha kifunguo chako kipya kinajibu kama inavyotakiwa. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote wakati wa mchakato, usisite kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ambayo inaweza kusaidia katika ukarabati wa vifaa vya kompyuta. Wanaweza kutoa msaada wa kitaalamu na kuhakikisha kuwa kifaa chako kinarejea katika hali yake ya awali. Kumbuka, huduma hizi mara nyingi zinaweza kuwa na gharama kati ya $50 hadi $100 kulingana na aina ya tatizo. Ni bora kuangalia bei kabla ya kuamua kuchukua hatua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.